Tumechimba mitaro, tumenunua mabomba na tumeyalaza kwa jumla ya kilomita 13.5. Mheshimiwa Waziri, kazi ya pili imekuwa ni kujenga tenki hili ambalo unaliona, ni tenki ambalo liko kwenye reisa ya mita 12 na ina uwezo wa kubeba lita 50,000. Mheshimiwa Waziri, kazi ya tatu ni kuunganisha wateja 110 na wateja 110 kwa sababu Mheshimiwa Waziri, ndani ya mradi huu tuliweka pia component ya kununua baadhi ya vifaa vya wateja. Kwa hiyo baadhi ya wateja hao ambao wataunganisha wa kwanza 110 watalipia shilingi 100,000 tu. Gharama zingine zote zimeshalipwa na serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri, tunaomba mradi huu ni wa gharama shilingi milioni 503 na tayari tuko hatua za mwisho kama ambavyo unaona, na tunategemea mwezi wa 8, kwa maana ya mwezi huu unaoanza mwezi kesho, mradi huu utakuwa umekamilika kwa kila kitu.
Maji mjini Kaliua limewekwa na Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, mbunge, waziri wa maji, tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2023. Maji oye! Mama Samia oye! Kaliua oye! Makofi mengi sana. Mheshimiwa Waziri, karibu sasa wewe kutoa kwa makofi sana.
Tumekagua mradi na tumeweza kukubali kuweka jiwe la msingi katika mradi wenu. Mradi wenu huu umetumia milioni 503. Ni mradi ambao utapeleka maji Kaliua Mashariki, ni mradi ambao utapeleka maji Kaliua Magharibi mpaka Kawawa. Niwaombe sana, tumeangalia mradi ni mzuri na tumeridhika juu ya utekelezaji wake. Tutumie nafasi hii kumpongeza mkurugenzi wa mamlaka ya maji TUWASA. Nafanya kazi nzuri Mayunga, Mungu akubariki sana. Tumeangalia mradi wenu, kuna shughuli ndogo ambazo zimebaki ili ukamilike kabisa. Tumeona bado eneo la upakaji wa rangi, lakini tumeona eneo la ujenzi wa fence bado hapa, lakini pia na maunganisho kwa wananchi kuweza kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo maelekezo kama mlivyoahidi kwamba mwanzoni mwa mwezi huu wa 8 mradi huu unakamilika, ukamilike na mwenge wetu wa uhuru utakapokuja mradi huu basi uzinduliwe na mwenge wa uhuru ili kuhakikisha kwamba wana Kaliua wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama. Niwaombe ndugu zangu wana Kaliua, mradi huu umejengwa kwa pesa nyingi kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji. Mna jukumu la kulinda na kutunza mradi huu ili uwe na manufaa kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Tunafurahi sana kwa kuzindua huu mradi na tunamshukuru sana mheshimiwa wetu kutuzindulia huu mradi.
Awali maji mlikuwa mnayapatia wapi?
Yaani kwa kweli awali kabla ya mradi huu tulikuwa tunasumbuka sana na maji, tulikuwa tunaamka asubuhi unaenda kisimani, unapiga foleni mpaka saa 8 unarudi nyumbani. Ila kwa sasa hivi maji yani ni mapema sana, maji unayo, hata kama yakikata ni siku mbili yamerudi au masaa yamerudi. Kwa kweli tunamshukuru kabisa Mwenyezi Mungu na tunashukuru viongozi wote walioweka hilo wazo la kuweka mradi wa maji. Tunashukuru sana kwa kweli.
Umesikia kuna mamilioni mabilioni mengine yanaletwa Kaliua kwa ajili ya uongezaji wa maji kutoka Ziwa Victoria. Hili mnalipokeaje wananchi?
Kwa kweli tumefurahi sana kuonekana kwamba kuna mabilioni yanaongezwa kwa niaba ya mradi wa maji ili na wale ambao hawajapata maji na wao pia yawafikie. Sisi kama wanakaliwa ni tunafurahi sana na tuna furaha kubwa sana kuonekana kwamba serikali inatujali sana. Hata sisi kina mama tumeteseka sana.
Jina lako?
Naitwa Semeni Ndangwa.
Jina naitwa Bilasa Cyprian Joseph, ni mkazi wa kijiji cha Kawawa, kata ya Ufukutwa, wilaya ya Kaliua, mkoa wa Tabora. Nipende kusema kwamba wilaya yetu ya Kaliua ni wilaya ambayo ilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji, kwa sababu maji yetu ni ya kisima na hatuna vyanzo tiririka kama mito au namna nyingine ya kuweza kupata maji. Tumetumia maji ya kisima kwa miaka mingi sana, na hata maji ya kisima ikifika nyakati za kiangazi huwa maji yanakwisha katika visima na kufuata maeneo ambayo ni ya mbali sana. Kwa mradi huu wa maji, tumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kurahisisha na kumtua maji mama kichwani, kwa sababu maji hayo sasa yatakwenda kuturahisishia hali na kurahisisha maisha kwa Watanzania wa wilaya hii ya Kaliua. Zaidi ya yote tuweze kusema kwamba maji ndiyo uhai. Pasipokuwa na maji hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika. Kila kitu katika maisha ya binadamu kinahitaji uwepo wa maji. Nishukuru sana Watu wa CG wa vyombo vya habari kwa kuweza kufika pia hapa ili kuweza kuwasilisha changamoto hizi, lakini kuwasilisha na kazi hii kubwa ambayo imefanya.